Haleluya.
Amen.
Wokovu ni kipawa cha Mungu ambacho hatustahili kupata, lakini tunapewa kwa sababu tumekubali kuwa marafiki wa Mungu kwa imani. Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewapatia mfano ya vile tuko na nyinyi na venye maisha inaweza change. Sasa hiyo uhusiano ndio inaitwa urafiki, undugu, inatufanya wewe ukue position ile ambayo haustahili, lakini kwa sababu ya mwenye uko na uhusiano na yeye. Kwa sababu ya kuwa na uhusiano na Kristo, anatupatia ufalme wa Mungu. Vitu ambavyo watu wanaweza ng'ang'ana hawezi kupata, but we receive it. Salvation in Christ is a gift. It is you are saved by grace. Unabebwa tu, unachukuliwa tu. Kwa hivyo unahitaji kujua kuwa Mkristo mwenye ujasiri, lazima ujue position yako katika Kristo. Na position ya kwanza ni kwamba you have been saved by grace. Umeokolewa kwa neema. Umeokolewa kwa kupenda kwa Yesu. Umesamehewa kwa kupenda kwa Yesu. Na kwa nini amekupenda? Amekupenda kwa sababu pia na wewe umekubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza ukapendwa na ukakataa mapenzi. Halo?
Amen.
Na kwa sababu ni gift, inaweza kukuletea zawadi na ukaikataa, si ni kweli? Inaweza kukuletea zawadi na ushike useme sasa hii kitabu tu ndio ameniletea. Sifuna, si ndio? Haina kitu. Haina kitu. Nafanyia nini? Napeleka wapi? Tupa. Hata kama si yuko sitatupa. Na hata wengine wako na tabia kusema rudishia yeye. Sitaki. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mniongeleshe, najua masemo lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sasa sio watu wote wanaokubali nini? Wanaokubali gift. Si ni ukweli? Nimesema nini? Sema wote chorus. Nimesema nini? Hii kasaka shilingi 200. Ameniletea. Naamini hakuna watu kama hao hapa nao wamezi. Mtu atakuletea kichungi na ameona kwamba amekupenda mpaka anakupea kichungi, chukua uweke hapo uchungie chai. Hapana sema haka kitu ya plastic. Si plastic, ni upendo wa huyu anayekupenda. Na hiyo ndio amependa na ndio anaweza amekupea. You have to appreciate. Sasa hii inamaanisha nini Iluku? Ninaweza nikakupenda na wewe unipende. Unaweza nikakupenda na wewe unipende na ukakataa. Hiyo inamaanisha nini? Hata saa hizi Yesu alikufa msalabani na ametoa wokovu bure kama gift. Ni wangapi wamekubali? Charles, ni wangapi? Sasa kwa familia yenu labda ni wewe peke yako. Kwa sababu watu wanaangalia wanasema hii kuokoka. Ndio. Hii kuokoka. Ila ni nyima raha. Hii kuokoka tu. Kaa huko. Si ndivyo Sifuna? Ati kuokoka. Ati sisi wanawake tuvae nguo ndefu, tutembee kama Wakorino. Kaa huko. Lakini neno limetuambia kwamba kwa sisi watu ambao tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Ninaweza nikakupenda kama mimi Pastor mbele hivi, nikuwe hata president na nikuite State House na ukatae kukuja. Kwani wangapi wamekataa kwenda? Sasa Natembeya aliitwa na akasema hawezi. Halo?
Amen.
Mimi ningeambia Natembeya nipe hizo barua mimi nisiende. Nifikeko tu. Sasa pia unaweza Kujua Mungu, ukasikia habari zake, lakini Mungu akakuita ukafanya namna gani? Akataa. Unaweza kuwa mwananoa message niende nikuwe hivyo. Niseme Machayo, kuja unitembelee uniambie, after all, Mr. President, I am very busy. I have my own things I do. But grace and salvation and gift, they go together. Sisi tumeokolewa kwa sababu tumekubali. Na wengi hawajakubali kuamini Yesu. Wengi wanaamini wanaweza, vile wao wanasema kwamba kuna njia mingi ya kwenda wapi? Kuna njia mingi za kwenda wapi? We, watu ya CBC ya muziki hiyo. Kuna njia mingi za kwenda wapi? Machayo, mimi najua wewe huwezi anguka. Kuna njia mingi za kwenda wapi? Nyumbani? Hapana. Sifuna, kuna njia mingi za kwenda wapi? Hujui? Ah, Fei. Kuna njia mingi ya kwenda wapi? Mbinguni? Hapana, umedanganya. Wanasema kuna njia mingi ya kwenda Roman, Rome. There are so many ways to go to Rome. Wale ambao mlisoma hiyo miaka yetu walikuwa wanatufundisha kwamba there is so many to go, there's no so many ways to go wapi? Rome. Hata hii Nairobi yenye niko naenda huko sasa kuna njia mingi. Naweza tumia hii ya, eh? Naweza amua niende hii ya Nakuru yenye very common. Naweza amua niende hivyo niende Kabarnet, nipitie Nakuru. Naweza amua niende hivi mpaka Kapsabet, eh? Alafu nirudi hivi, naweza enda mpaka Kisumu, nipite hivyo. Naweza enda mpaka Bomet kwenye yule alikuwa, nipite Narok na niingie Nairobi. Na naweza enda na ndege. Ama lakini kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni. There's only one way to go to heaven, and that is to receive Jesus Christ by grace. It's until you accept the helmet of salvation that is in faith in Jesus Christ. Sasa wewe katika Kristo, wewe umeokolewa kwa neema. Nataka tusimame juu. Umejijua sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umejijua sasa. Yaani mahubiri naweza yahubiri mpaka kesho, lakini nataka ujue kwamba jitambue wewe ni nani katika Kristo. Katika Kristo wewe umeokolewa kwa neema. Kama sahau yote, jua kwamba umeokolewa kwa nini? Kwa neema. Na hiyo si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo unaposimama mbele ya yule ibilisi, mwambie I have been saved by grace through faith in Jesus Christ. I am a son of God. Wewe umekuwa adopted. Wewe na watoto wa Mungu, wewe na malaika na watakatifu unahesabiwa pamoja. Na hiyo ni nguvu yetu. Enda.